Layo.
Oje.
Umeona kwanza pira la kipindi cha pili? Sasa lile ndo tunasema gusa, achia, twende kwao.
Achia twende.
Lingeanza kuanzia dakika ya kwanza hapa Namungo mngekuwa mnawaonea huruma, kwa sababu tungerudi kwenye rhythm yetu ile ya 5 5 5 5. Lakini mwisho wa siku Yanga timu kubwa, tumetoka kwenye majonzi kuwapelekea watu majonzi ya goli 5, kwa sababu tuna sisi tulikuwa tuna majonzi, ilikuwa sio jambo zuri. Coach Juma Mgunda ilikuwa haipendezi kabisa mchezo wa kwanza hapa akiwa na timu yake baada ya kukosa kosa matokeo katikati kumpiga chuma 5. Unampiga lakini haumuumizi kihivyo. Ndio maana kipindi cha pili Mgunda alikuwa anataka kukonda kipindi cha pili hapo, unajua. Ameongea sana, ametukana na waamuzi, ametukana na wachezaji wake, mara anakuja analalamika kwenye maamuzi. Lakini mwisho wa siku tunawaambia this is Young Africa. Mliosema Yanga anaenda kufungwa mara ya 4 Ruangwa, mimi niliwaambia kama Yanga atafungwa mara ya 4, mimi nita stop kushabikia mpira.
Ila ulisikia kauli ya nani leo ya Kasimu, Yanga mtafungwa.
Alisema nini? Sasa hatujafungwa. Kwa hiyo kauli yake pia imeshapoteza uhalali. Na mimi of course Yanga ni timu kubwa, hatuwezi tukafungwa mara nne. Mimi ndio maana mechi ya Al Hilal mimi nilikuwa nawaambia waandishi wa habari, sijaumizwa kwa sababu tumefungwa na heavyweight clash. Al Hilal hata acheze sasa hizi na Yanga, bado mimi sina matokeo ya direct kwa sababu ni timu kubwa. Matokeo ya leo ni uma mimi ni ya Tabora, na niliamini kabisa hakuna mechi ambayo hapa mbeleni sisi Yanga tutateseka kama ya Al Hilal. Kwa hiyo mlivyokuwa mnaniambia oh, mkienda kupotea dhidi ya Namungo, nikawa nawaambia kama tutafungwa na Namungo mara ya 4 mfululizo, mimi nitastop kwa msimu huu kushabikia mpira. Nilikuwa na mandate kwa sababu nilishawaangalia Namungo, nilishakiangalia kikosi changu, afu wachezaji wa Yanga ni wakubwa. Kwenda michezo minne imeangusha alama, lilikuwa ni jambo sana. Sasa hizi tushashinda. Tunarudi kwenye ile debate. Serious bro, Ally Kamwe unampiga faini ya bilioni 3. Sasa bilioni 3 si kuna timu hapa ligi kuu unazikusanya pamoja afu unaenda kuziuza na upati bilioni 3. Unampigia Kamwe. Sio tu bilioni 3.
Kakosea.
Sikakosea. Kamwe mmeshamfanya naye mahojiano akamwambia amekosea wapi? Kamwe naye ana mwanasheria ujue, kwa sababu leo ni upande wa Sanda. Na pia huyo Sanda nyie hamumjui. Au Sanda wewe unamjua?
Hatumjui.
Wewe unamjua?
Hapana.
Jadu Sanda unamjua?
Hatumjui. Kaandika kwenye jezi.
Jezi za wapi?
Asante.
Ni nani huyo Sanda kwenye picha mnaweza mkanionyesha Sanda? Sasa kama nyie hamumjui Sanda na mmekubali kwamba Ally Kamwe amepiga faini ya bilioni 3. Kama bilioni 3 ni mandazi, tuko hapa tuone. Sio tu bilioni 3, hata 3,000 wana Yanga tutakubali itoke mfukoni kwa Ally Kamwe ilipe faini. Siku 7 za nini? Jezi ni mbaya. Si Kamwe amempiga faini.
Aombe msamaha.
Jezi ni mbaya. Jezi hizo hata ukienda nazo jehanamu, shetani hawezi akakuruhusu eti uingie nazo kule jehanamu. Atakwambia vua kwanza afu ndo tuje kumalizana huko. Kwa hiyo ni jezi mbaya. Kamwe tu amepitia tu kwenye kiupepo cha kuisemea taasisi, wanataka wamkomeshe. Yaani unajua kuna kitu kinaitwaga kwenye business impression. Wanatumia hiyo kesi pia ya Ally Kamwe kuzipushi jezi ziende. Kwa sababu jezi pia zilikuwa haziongelewi. Jezi za kwetu siku ya kwanza zimekuwa sold out. Kwa hiyo hawa sanda sanda hawa ambao hawajulikani ni kina nani wana shida shida sana. Sasa tutapotoa football letu la kwenye pitch, tukaamua kusema gusa achia twende kwao mpaka nje ya pitch, watapoteana sana. Sio unaona wazee wa Simba waliitana pale mkutano mara kibao, zilikuwa tu ni mechi ngapi za awali pale. Hapa katikati tumesemwa, lakini unaona tumeondoka kwenye mfumo. Yanga tumetoka na mafuriko. Yaani Dar es Salaam imehamia hapa Ruangwa. Wewe ulikuwa unaona pale VIPB kote tulipokuwa tumekaa ni watu sura za daa. Sasa hao ni watu ambao wamefungwa mara 3 mfululizo, wamesafiri na timu kiasi kile. Tungekuwa tumetoka kushinda, si ndio tungechukua ile mashabiki wote wa Yanga tuje hapa Ruangwa. Yanga ni watu ambao hatukati tamaa. Kuna mchambuzi alishasema sijui exactly Simba na Yanga nani ana mashabiki wengi, lakini ninachojua Yanga wanawafia timu. Hii kauli mimi ndo nimekuja kuamini. Yanga kweli tunawafia timu. Watu tunaisupport hii timu kila inapoenda, kila inapoweka mguu, inapotoa mguu tunaenda. Sasa sisi tunawaambia tu wachambuzi na hao friends of Makolo, Yanga hatujatoka kwenye mfumo. Tuko nyuma kwa alama moja, lakini nakupa kitu kingine ambacho ni fact, sio cha kupingwa. Jadu umekuwa ukisafiri sana na Simba, lakini Yanga ndio timu pekee kutoka Kariakoo. Kwa sababu nikisema kutoka Dar mtaanza kuniambia sijui KMC acheza na nani, sijui nani Azam acheza na nani. Yanga ndio timu pekee shehe kutoka Kariakoo ambao ikienda kucheza nje ya Dar ina uhakika wa kupata 2+. Kama wewe unajua Simba lini walipata 2+ kwenye mechi zao za mikoani, nikumbushe. Mimi niko radhi nakupa hapa sasa hizi 50,000. Kama Simba washapata 2+ mkoani. Watu wakienda wameangushwa penalti, mechi imeisha. Chamaloni kaeka kichwa, kacheza faulu, mpira umeingia goli. Rrrr, moja mwamuzi kawapa, Simba wameshinda. Kama vile Pamba mlivyokuwa mnaona Mwanza. Rrrr, watoto wamechomoa, limegomwa kuwekwa. Yanga ndio timu pekee mpaka sasa hizi tokea ligi imeanza kutokea Kariakoo imeweza kufunga at least magoli mawili mkoani. Kama unabisha wewe bisha, lakini hiyo ni fact, hala haipingwi.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ameingia dakika 10, udambu udambu wa kutosha, assist ya maana, vyenga vya kutosha, wapinzani wakaanza kuteseka hapo, na Mungu wenyewe walikuwa kama hawaelewi mpaka wakawa wanalaumu kocha umefanya sababu ya nini ya Chama. Mwangalie mtu kama Max Nzengeli ametolewa, lakini mpira ameucheza shehe. Yule Max sio wa viwango vya kawaida kawaida. Ndio maana Max akiwa akitolewa mashabiki lazima wage wewe tofauti na kocha. Tokea kocha Gamondi mpaka kocha huyu. Max akitolewa unaonaga kama mashabiki hawaelewi kwa nini kocha amefanya hivyo. Max anachokionyesha kiwanjani ndio tunasema mchezaji wa kulipwa anatakiwa awe vile. Versatile player. Sasa mchezaji wa mwisho ambaye amenifurahisha vibaya mno, lakini nilipata negative comment Instagram, ni Duke Abuya. Kipindi cha kwanza kimeisha, wachezaji wameenda kupumzika, nimepandisha kwenye peji yangu. Watu hivyo unaangalia mpira huko uwanjani uoni. Huyo Duke Abuya unamsifia kiasi hicho kafanya nini? Lakini mechi imeisha, man of the match. Mimi sasa hizi naanza sasa kurelax nikisikia Aucho hayupo. Hata kama hajafika level za Khalid Aucho, lakini kuna mahali fulani amefika, unaona kabisa eneo la kati la Yanga halitetereki. Kwangu mimi kama ataendelea hivi hivi na muendelezo aliokuwa nao kwenye hizi mechi mbili, anaenda kureplace lile gap ambalo mnasema Yanga mnatakiwa kusajili mtu kama Aucho kabla Aucho hajafika maji ya jioni. Amecheza vizuri sana, ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye wengi mlikuwa mmtegemea wakati anasajiliwa, lakini ndo anakuja kuonyesha kiwango kikubwa. Sasa huyu ndo ameendana na ile falsafa ya gusa achia twende kwao. Yaani ni yule kiungo ambaye hana sijui hivi hivi kama Mzamiru Yassin kama punda. Ifika sehemu kiungo anaitwa punda. Ujue kweli anahangaika mne. Wafia timu wapi ndugu yangu? Mimi nakwambia yule Duke Abuya kama ataaminiwa mechi 5-4 zinazokuja atakuwa banduki pale Kenya kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Yaani Duke Abuya ana quality zote za mchezaji wa kimataifa. Amecheza vizuri, anaweza kucontrol mali, pasi ya potezi potezi. Wewe ni shahidi hapo, ulikuwa unaona anaua mashambulizi ya Namungo. Kwangu mimi ndo mchezaji ambaye I'm happy na nimefurahi pia kuja kumuona Ruangwa. Tunarudi da. Najua Jadu tutakutana da, lakini kuna watu tutakutana Algeria. Jadu tutakutana da, lakini kuna watu ambao tutakutana Algeria. Kwa sababu najua Jadu ataishia Dar es Salaam.